Hamna.
Bana, Bongomani ndo hili hapa linasumbua naambiwa.
Yes, namshukuru Mungu kiukweli.
Kwenye moja ya story ambazo nilikutana nazo pia hata wewe mwenyewe uliposti Diamond alivyokuwa anaimba, alivyoposti clip yake anacheza cheza ile nini na nini, ulisema kwamba ulimshukuru kwa kukupa chorus.
Yeah.
Ile Bongomani kumbe alikuwa ameimba Diamond pale.
Yeye ndo amenipa hiyo kitu, sikuwahi kuipost kokote wala kuisema. Unajua kila mtu anakuwa ana engo yake ambavyo anaguswa na mtu. So kwa mtu kama mimi ambaye ni mtu ambaye pengine ni dansa tu, au sio bwana, ambaye nimejitafuta kwa upande mwingine kabisa, lakini my brother kuonyesha love na kuweza kunitengenezea hadi chorus, na bado unaona akiwa anaendeleza kuonyesha upendo, kunisupport, na maana ni mtu mzuri kwangu mimi sana, au sio bwana?
Sure. For sure.
So lazima ni appreciate, na kiukweli kama nilivyoandika pale, ile ni kitu ambacho iko kwenye moyo wangu, sitoisahau, kwa sababu wapo watu wengi pia hawajawahi kufanya kitu kama hicho, au sio?
Ni ulikuwa naye studio wakati anakuandikia au ni ilikuwaje?
Yeah. Hapana, sikuwa naye studio, afu huwezi amini. Alibless, yani nikiwa mimi sipo studio. So ilikuwa ni love tu na upendo. Yeah, yeye ndo kaiweka hiyo. Kama tuko Bongo, yeye ndo mwenye idea hiyo.
Bana.
Oh. Yes, yeah.
Baada au kuwaza kama bibi mkubwa basi hiyo si uimbe mwenyewe sasa.
Kila kitu kina wakati wake. Yule ni kaka yetu, ni msanii pia mkubwa. Kwa hiyo mipango yake itakavyokuwa sawa, atakavyoona hapa inaweza ikawa sawa, mimi kupata nafasi, nitapata nafasi kama ambavyo nimepata nafasi kwa wasanii wengine.
Ukaribu wenu upoje kwani? Kwa sababu ni kama sasa hivi pia amekuwa hafichi love yake kwako, yani anakuonyesha kwenye ukiposti, anakuja pale ana comment, anaweka zile clown zile, akimaanisha kama as your new king of this game, unajua?
Mfalme King.
Yani anaonyesha hiyo love sana kwako, anakuposti sana kwenye ma Insta story nini. Ukaribu wenu umekujaje kujaje? Yeye ukikaa naye sana au ukizungumza naye anaongea nini kuhusiana na game yako?
Mimi sijawahi kukaa naye sana, nisiwe muongo kwa kusema labda ni rafiki yangu, hapana, sijawahi kukaa naye. Na wewe mwenyewe unamuona, huwezi, sio mtu ambaye anaweza kukaa na kila mtu, au sio? Nafikiri hata level za kukaa naye bado mimi sijafika. So anachokifanya na maana anakimaanisha ni upendo, ni mtu mwenye upendo.
For real.
Unanielewa sijui, kwa sababu wengine wamezoea labda hivyo vitu, labda angekuwa ananipostia labda Marioo au watu wangu wengine, au sio, lakini wao anafanya yeye my brother, kwa sababu ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye love ya muziki, mwenye love ya watu wanaofanya vizuri, na kitu kizuri, so ana love ya kweli, ni mtu mwenye upendo.
Marioo, yes. Na kitu kizuri.
Yeah.
Okay, hivi kwa mfano asinge post ile clip akicheza hiyo kama tuko Bongomani kwenye mataifa ya watu kwa kuwa ameenda kuperform Diamond Platnumz, ulikuwa unapanga kuja kuisimulia hii story siku moja like yeye ndio aliyetengeneza hii chorus ya Bongomani kwenye track yangu?
Nilishawahi kuisema nyimbo tu ilivyotoka, sijui nadhani hamkuzingatia tu nyimbo ilivyotoka tu ilivyokaa, sijui namba ngapi ile, nikaposti nikaandika, au sio, nikamshukuru.
Okay.
Kwa hiyo hii imekuwa nzuri zaidi kwa sababu na imeenda viral zaidi kwa sababu imagine mtu ameenda kwenye show na huyo mtu ametoa nyimbo yake inafanya vizuri, lakini kaacha kucheza clip ya nyimbo yake kaposti clip ya nyimbo yangu.
Yes. Ya kwako. Yes.
Tunarudi pale pale, ni love, ni mtu ambaye ana love na game, lakini ana love na watu, ni mtu mzuri. Yes sana.
Kitu ambacho ulikikuta studio ni nini? Ulikuta maandishi ama alirekodi kabisa audio kwenye juu ya beat?
Alisharekodi akaingiza na Zombie ndo akapita, my brother Zombie akapita, nyimbo kama imekamilika.
Okay.
Yes.
Ah, oh, angekuwa Rich angefanya hujuma, angeacha hiyo hiyo.
Si ndio? Bana, mimi kuna ulikuwa unasema?
That's big love. Yeah. Tumalizie hapa that big love kwa sababu ya kile ambacho amekishow Simba.
Yeah.
Unajua kuna namna ambavyo ndio hivyo mnasema kama tuko Bongo Man, watu wana jealous, wana nini.
Yeah.
Chino wewe hauwezi kukwepa hiyo kitu kwa sababu obvious inakufuata nyuma.
Yeah.
Kuna watu ambao wanadiriki kusema kwamba tagi la Diamond Platnumz ni kwa ajili ya upande wa pili pale kwa Marioo, kwa maana ya kufanya kazi na kuendelea kila moja yani kwa maana ya kwamba ile support yako kwako ni kama inaonyesha kuna watu wana link ya upande wa pili, yani inakuwa it make sense kabisa. Ushaku sense kitu kama hiyo kwa sababu mashabiki wanaongea hiyo kitu.
Mimi naweza kusema watu hawana akili na wana roho mbaya, kwa sababu hiyo itanifanya yeye ataogopa sasa kunisupport mimi, au sio?
Yeah. Yeah, for sure.
Na hata mimi kunisupport hajaanza leo, au sio?
Yeah.
Unakumbuka ile video ilo trend tuko kwa Jux.
Imagine ile siku mimi nilikuwa nje. Tumeanza kuvibe nje, wakaingia ndani. Mimi tukabidi tukae nje, sisi wasanii wadogo.
Yeah.
Au sio? Wakaingia wasanii wote wakubwa mule, lakini my brother kauliza, Chino yuko wapi? Mwambie naingie na yeye. Unanielewa?
Yeah.
Na uliona pale Marioo akiwa kulia, mimi nikiwa kushoto.
Oh, kushoto, yeah.
So hajaanza leo love yake. Na hiyo ni anafanya kwa kila mtu. Na sidhani kama eti my brother Diamond anaweza kama Marioo, sidhani. Hata nyewe unaona anaingia akilini.
Yeah. Kwa kawaida ni noma, yeah.
Haiwezekani, yes, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ana mafanikio yake na wao wanakuja na mafanikio yao.
Yeah.
Si ndio?
Leo hii hata mimi niwe namba moja au msanii mwingine yote awe namba moja, hawezi kumfikia kwa hela, hawezi kumfikia kwa vitu alivyovifanya.
Yeah. Yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine ndio ukivichanganya kwa haraka haraka unaona kabisa hai make sense.
Yeah.
So focus na kitu chako, usijitie stress ya vitu ambavyo havipo. Fanya kazi yako, fanya mambo mengine.
Bana, mimi nilikuwa nafuatilia kwenye vikao kao vyangu, unajua siku tumetoka uwanjani pale nikarudi maskani nikawa nafuatilia fuatilia mambo yangu we kwenye vikao kao vyangu we bwana we. Hamna nikadondoka bwana, nikakukuta bwana Wanamane upo zako kwenye behind the scene ya ngoma la Inde Mama Inde Inde Mama Inde la Dully Sykes ile akiwa na Konde Boy. Umekaa zako pembeni hivi Mnyamwezi hapo kwenye chupa hata humo. Nataka unipe feeling ilikuwaje hadi ukawepo eneo lile wakati wewe ukuwepo kabisa kwenye set, sija kuona ukishoot pale, nimeona wamedance kina Msami na wale washikaji wawili na wale mabibia wawili. Wewe ulikuwepo pale, ulikuwa unafikiria vitu gani? Ulikuwa imagination yako at that time inafikiria vitu gani?
Mimi kipindi kile yule msichana alikuwa amecheza amevaa uniform alikuwa mchumbangu kipindi kile, anaitwa Kidoli Manywele.
So ulikuwa unalinda chako.
Kipindi hicho. Kwa hiyo pale nilikuwa na feeling mbili, na feeling namuona mchumba ambaye ananisaidia kwa sababu kipindi kile mimi nilikuwa na maisha magumu sana.
Bana.
Kwa hiyo nilikuwa namuona mchumba ambaye ananisaidia, lakini nazidi kupata motion ya usio bwana ya kuvumilia, kwa sababu mimi kipindi kile ndo nacheza kwa Rich, ndo tuko pale Rich kasainiwa WCB, yes.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa mwanafamilia, kwa hiyo ilikuwa lazima nihusike, nimetulia nini naangalia watu vitu vinavyofanyika nini. Brother Dully pia ni brother yetu toka mtaani, yes. Kwa hiyo ilikuwa ni siku lazima niwepo, yani ilikuwa lazima niwepo na nihakikishe vitu vinaenda sawa, japokuwa sikuwa katika nafasi yoyote. Yes, yeah.
Kwa maana yake pale ulikuwa umekaa pale unazuga tu, yani upo kwa ajili ya mchumba tuna shughuli zako.
Nimetulia tu naangalia tu mchumba na kuangalia vitu vyetu vinaenda sawa. Unajua kipindi kile ndo tayari mimi nacheza kwa Rich na Rich yuko WCB.
Kipindi hiyo ulikuwa una dream kabisa ya kuja kufanya muziki.
Dream nayo tangu niko mdogo kaka. Mimi nilikuwa na future ya muziki, lakini ilikuwa inaangukia kwenye dance na mpira. Yaani future ya muziki ninayo, lakini sijui naanzia wapi. Kwa hiyo nikasema inabidi nianze ku start dance au sio, ili nitengenezee njia ya muziki.
Du.
Yeah.
Baada ya hapo sasa, kwa sababu kwa kipindi hiyo manake ulikuwa pia upo karibu, kwa sababu Rich alikuwa WCB, kwa ulikuwa karibu na wasanii wa WCB au kina Diamond, kina Harmonize, kina nani. Stories zilikuwa ziko mingi katikati hapa. Chino ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize studio kuwakutanisha sijui na kina Maximizer, kina nani. Wewe kwa kipindi hiko ulikuwa unachukuliwa kama nani sasa yani?
Sitaki tena kuziongelea hizo, lakini kipindi hicho mimi ni kama dancer wa Rich. Mimi nilikuwa dancer wa Rich, nimekwambia. Nimeishi naye miaka karibia hata 7, sio inafika sio 8. Kwa hiyo nilikuwa kama mdogo wake yani. Yaani niko mdogo muda wote, niko kama wadogo noma vile. Niko huku niko naye, huku niko naye, ndo nilivyokuwa mimi na Rich.
Si ndio?
Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kuendelea kutengeneza connection na kujuana na watu wengine wengi.
Ukisikia story kama hizo sasa hivi ndo tumekaa hapa PB na kukumbusha bwana, unajua mimi nilikuona sehemu fulani, una feel vitu gani?
Nikimwambia nani sasa? Yaani
Yaani ndo hapa kama hivi na ninapokukumbusha bwana, hivi unajua ulikuwa kwenye video ile pale, akili yako inaweza kusense vitu gani?
na sense tu niendelee kuamini kwamba ukimwamini Mwenyezi Mungu na ukitia bidii kwa vitu vyako unafanikiwa. Na nimshauri hata mtu mwingine yoyote amini kwenye vitu vyake tu, asiamini kupitia vitu vingine, amini kwenye vitu vyake, amwamini Mungu no matter what watu wanasema nini, au sio bwana? Lakini wewe ndo unajifahamu zaidi kuliko mtu mwingine. So mshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huo. Pengine yale maneno yangekuwa mkuki, ingekuwaje? Mwanangu Faisal anamwambia kama maneno mkuki.